Samuel Eto'o aliwahi kucheza kama nyani akiwa uwanjani baada ya kuoneshewa ishara za kibaguzi, ambapo mashabiki walimchukulia kama nyani wakati mechi ikiendelea. Ilikuwa ni mechi kati ya klabu yake ya Barcelona dhidi ya timu ya Zaragoza huko La Romareda nchini Hispania, ambapo Barcelona walishinda goli 4-1. Eto'o alifanya vile kuwajibu mashabiki wa Zaragoza ili kuwaonesha kuwa hata nyani wanaweza kuwafanya chochote, tena mkiwa katika ardhi yenu kabisa. Na hii alikasirishwa na ubaguzi wa rangi. Huko Uingereza, mchezaji mwenye asili ya watu weusi, ambapo baba na mama akiwa ni wa asili ya Nigeria, wakati yeye akiwa ni raia wa Uingereza, aliyekumbana na vitendo vya ubaguzi wa rangi siku ya fainali ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Ulaya yani EURO, kati ya timu yake ya Uingereza dhidi ya timu ya taifa ya Italy. Bukayo Saka amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya vitendo hivyo vya kibaguzi vilivyomkumba pamoja na wachezaji wenzake wawili ambao ni Jadon Sancho pamoja na Marcus Rashford. Saka na wenzake hao walikumbana na ubaguzi huo ambapo baadhi ya raia wa Uingereza waliposti emoji za mnyama sokwe katika kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram, Facebook kuonesha kuchukizwa na vitendo vya wachezaji hao kukosa penalty kila mmoja ambazo ziliifanya timu yao ya Uingereza kukosa ubingwa wa michuano hiyo ambayo ilifanya Italy kushinda. Sasa Bwana Saka ameandika waraka ambao unasomeka kama ifuatavyo. Kwa majukwaa ya mitandao ya kijamii hasa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sitaki mtoto yoyote au mtu mzima apate kupokea ujumbe huu wa chuki na wa kuumiza ambao mimi, Marcus na Jadon tumepokea wiki hii. Aliandika Bwana Saka. Nilijua papo hapo aina ya chuki ambayo nilikuwa karibu kuipokea, na huo ni ukweli wa kusikitisha kwamba majukwaa ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter yana nguvu, lakini hayakuweka nguvu ya kutosha katika kuzuia ujumbe huu wa kibaguzi. Nimekaa mbali na mitandao ya kijamii kwa siku chache, nikitumia muda na familia yangu kutafakari juu ya wiki chache zilizopita. Ujumbe huu huenda usitende haki kwa jinsi ninavyowashukuru kwa upendo wote ambao nimeupokea, na ninahisi kwamba ninahitaji kumshukuru kila mtu ambaye ameniunga mkono. Ilikuwa ni heshima kuwa sehemu ya kikosi cha England kinachoongoza kuwa mfano, kuwa ndugu na kwa maisha, na ninashukuru sana kwa kila kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa kila mmoja wa wachezaji na wafanyakazi ambao walifanya kazi kwa bidii kuisaidia timu hiyo kufikia fainali yetu ya kwanza katika miaka 55, kuona familia yangu katika umati tukijua walichojitolea kunisaidia kufika hapo, na hiyo ilimaanisha kila kitu kwangu. Hakuna maneno ya kuelezea jinsi nilivyovunjika moyo na matokeo na hata penalty yangu. Niliamini ukweli tungeshinda hii. Samahani kwamba hatukuweza kukuletea kombe nyumbani mwaka huu, lakini nakuahidi kwamba tutajitolea kwa kila kitu tulichonacho ili kuhakikisha kizazi hiki kinajua jinsi gani mtu hujisikia pale anapokuwa ameshinda. Baada ya mechi nilisema yote. Nielezeni namna gani nilivyoumizwa. Nilihisi kama nimewaangusha familia yangu na wana Uingereza wote, lakini naweza kukuahidi kuwa sitaruhusu hali hiyo tena na sitaruhusu uzembe kutokana na yale ambayo nimeyapitia wiki hii ambayo yamenivunja moyo. Kwa wale ambao wamefanya kampeni kwa niaba yangu na kunitumia barua za kutoka moyoni wakinitakia heri na familia yangu, ninawashukuru sana. Na hivi ndivyo ambavyo mpira wa miguu unapaswa kuwa, kuwa na shauku, kuwa na watu wa jamii zote, jinsia, dini, asili, ambao wanakuja kwa pamoja na kuwa na furaha kwa pamoja kupitia mpira wa miguu. Hakuna nafasi ya ubaguzi wa rangi au chuki ya aina yoyote katika mpira wa miguu au katika eneo lolote la jamii na kwa watu wengi wanaokusanyika pamoja, tukitoa wito kwa watu wanaotumia jumbe za kibaguzi kuacha mara moja, tukichukua hatua na kuripoti vitendo hivi polisi, na kwa kupambana dhidi ya chuki na kuwa wema kwa kila mmoja, tutashinda upendo, kwa sababu mara zote huwa hushinda kila wakati. Klabu nao ya Arsenal anaochezea soka Bwana Saka nao wakaamua kutoa waraka wao ambao unalaani unyanyasaji na ubaguzi dhidi ya mchezaji huyo pamoja na wenzake, yani Rashford pamoja na Sancho, ikisema kuwa kwa mara nyingine tunasikitika kusema kuwa tunalaani ubaguzi wa rangi kwa wachezaji kadhaa weusi. Hali hii haiwezi kuachwa kuendelea na majukwaa ya mitandao ya kijamii hasa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na mamlaka lazima zichukue hatua kuhakikisha unyanyasaji huu wa kuchukiza ambao wachezaji wetu wamekuwa wakikabiliana nao kila siku. Tuna michakato iliyowekwa ndani ya klabu yetu ya Arsenal kuhakikisha wachezaji wetu wanaungwa mkono katika hali zote, kuanzia hali za kihisia na kwa yote ambayo yanasikitisha. Ujumbe wetu kwa Bukayo Ni kuwa tunajivunia sana juu yako, hatuwezi kuongojea kukusubiri utakaporejea nyumbani Arsenal hivi karibuni. Tofauti na klabu ya Arsenal, pia siku ya Jumatano bwana Boris Johnson ambaye kwa sasa ndiye waziri mkuu wa taifa hilo la Uingereza amesema yeye amekwisha kuwaonya wawakilishi wanaosimamia mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter pamoja na TikTok na Snapchat kwamba watakabiliwa na faini chini ya sheria ambayo imepangwa katika usalama wa mitandao ya Uingereza ikiwa watashindwa kuondoa matamshi ya chuki na ubaguzi wa rangi kutoka katika mitandao yao. Chama cha soka cha England pia nacho kimetoa taarifa kikisema kuwa kampuni za mitandao ya kijamii zinahitaji kuchukua hatua na uwajibikaji na hatua ya kupiga marufuku wanyanyasaji, wabaguzi kutoka katika mitandao yao hiyo ya kijamii, lakini pia kuhakikisha wanakusanya ushahidi ambao utawezesha wabaguzi kushtakiwa na kuifanya mitandao hiyo kutokuwa sehemu ya ubaguzi. Kampuni ya Facebook wao ambao wanamiliki pia Instagram wakasema kwamba tayari wamekwisha kuondoa posti pamoja na maoni ya kibaguzi, ikiwa ni pamoja na kufuta akaunti ambazo zilikuwa zinaelekeza ama zinaendeleza unyanyasaji pamoja na ubaguzi wa rangi kwa timu ya Uingereza na kuwa tayari kutoa ushahidi kwa mamlaka ili kuwawajibisha wale ambao wamehusika na unyanyasaji huo. Twitter imesema kwamba tayari imekwisha kuondoa zaidi ya tweets 1000 na kusimamisha kabisa akaunti kadhaa kwa kukiuka sheria zake. Watu wanne tayari mpaka sasa wamekwisha kukamatwa juu ya mashambulio ya kibaguzi mitandaoni ambayo yalilenga wachezaji wa England, na tayari polisi nchini Uingereza wamekwisha kutoa taarifa hiyo. Bukayo Ayoyinka Saka amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2001 huko katika eneo la Ealing nchini Uingereza, huku wazazi wake wakiwa na asili ya Nigeria. Alijiunga na akademi ya klabu ya Arsenal akiwa na umri wa miaka 7 na alipofikisha umri wa miaka 17 alipandishwa na kupewa mkataba wa kuitumikia timu ya wakubwa ya klabu hiyo ya Arsenal. Mchezaji wa pili alokumbwa na mkasa huo huo ni Marcus Rashford ambaye amezaliwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1997 katika jiji la Manchester, ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Manchester United ya huko huko Uingereza, na alianza kwa kujiunga na klabu ya Fletcher Moss Rangers ya huko huko Uingereza. Mchezaji mwingine ambaye amekumbwa na mkasa huo huo katika tukio hilo hilo ni Jadon Malik Sancho ambaye yeye amezaliwa tarehe 25 Machi mwaka 2000 katika eneo la Camberwell huko Uingereza, huku wazazi wake wakiwa na asili ya nchi za Trinidad and Tobago. Na huyu ni mchezaji wa klabu ya Borussia Dortmund inayoshiriki ligi ya Bundesliga nchini Ujerumani na timu yake ya taifa ya England. Sasa Sancho alianzia katika klabu ya Watford ya nchini Uingereza akiwa na umri wa miaka 7 na alipofikisha umri wa miaka 14 alihamia katika klabu ya Manchester City ya huko huko Uingereza kabla ya kutimkia zake kuelekea Ujerumani katika klabu ya Borussia Dortmund. Wachezaji wengine ambao wamekumbwa na vitendo hivyo vya kibaguzi, hasa ubaguzi wa rangi, ni pamoja na Daniel Alves ambaye aliamua kula kabisa ndizi, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa amerushiwa na mashabiki huko katika taifa la Hispania akiwa uwanjani, ambapo timu yake ya Barcelona ilikuwa ikichuana na timu ya Villarreal, ambapo Barcelona ilishinda goli 3-2 na ilikuwa ni mwaka 2014. Mchezaji mwingine ni Moussa Marega kutoka taifa la Mali, alikumbana na kelele zinazomzomea kwa milio ya nyani pale alipofunga goli katika mechi kati ya timu yake ya FC Porto ya Ureno dhidi ya timu ya Guimarães FC, ambapo Bwana Marega alikuwa amefunga goli la pili katika mchezo huo wa ligi ya Ureno, ambapo FC Porto walishinda kwa goli 2-1. Wachezaji ni wengi ambao wameendelea kukumbwa na vitendo vya ubaguzi wa rangi. Wengine wamekuwa wakionekana kabisa wakiamua kutoka uwanjani wakisusia mechi, na yote kwa yote ni kutaka kujaribu tu kupinga kile ambacho wamekuwa wakikipitia kila kukicha, hasa katika nchi kama Hispania, Italia. Kuna wakati Uingereza kidogo ilikuwa imetulia hivi, lakini na wao wameibuka hivi karibuni na kurudia yale yale. Hii ni SNS. Mimi ni Harith Jaha, asante kwa kunitegea sikio.